Akafanya jambo la kutisha. Akaandika barua kwa jemadari wake Yoabu. Ndani ya barua hiyo aliandika, himuweke Uria mstari wa mbele vitani, mahali pa hatari, kisha mjitoe nyuma ili auawe. Barua ile alimpa Uria mwenyewe akaifikishe vitani. Na ndivyo ilivyofanyika. Uria aliuawa kwenye vita. Daudi aliposikia Uria amekufa hakusikitika sana. Baada ya muda mfupi alimtuma mtu akamchukue Bathsheba. Akawa mkewe rasmi na akamzalia mtoto wa kiume. Kwa nje kila kitu kilionekana kimetulia, lakini machoni pa Mungu jambo hili lilikuwa baya sana. Mungu hakufurahishwa. Basi Mungu akamtuma nabii Nathani amwendee Daudi. Nathani hakumwambia moja kwa moja, bali akamweleza hadithi ya mfano. Kuna mtu tajiri aliye na kondoo wengi, Nathani akaanza, na mwingine maskini mwenye mwanakondoo mmoja tu aliyempenda kama mwanawe. Lakini tajiri alipopokea mgeni hakutaka kuchinja kondoo wake. Badala yake akamchukua yule wa maskini na kumwandalia mgeni wake. Daudi aliposikia hiyo hadithi akakasirika sana. Akasema, yule mtu anastahili kifo. Atafidi mara nne kwa alivyofanya kwa ukatili. Ndipo Nathani akamwangalia mfalme usoni. Akamwambia, wewe ndiye yule mtu. Nathani akaendelea, Mungu alikuchagua kuwa mfalme. Alikuokoa kutoka kwa Sauli. Akakupa nyumba wake na heshima yote. Kama hayo hayakutosha, angekupa zaidi. Lakini umefanya dhambi kubwa. Umemuua Uria. Ukamchukua mke wake. Kwa hilo, upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Utateseka, watoto wako watakuletea huzuni. Na mtoto uliyezaliwa naye Bathsheba hata